Mheshimiwa Rais, umepingwa sana na kamiti mpaka kabila fulani. Palipopote huko lazima pia uunderstand mambo zinaendelea na Raila Amolo Odinga, lakini wale wanakupinga, Raila Amolo Odinga akikuja hapa, huyo atamfuata, atafuata nyuma yake, atafuata nyuma yake. Kuna mtu mwingine anasema kila siku ati babu nani Raila na Ruto wataenda nyumbani na hajanyoa hata ndevu. Unapinga Raila asumu. Bana, last time ilikuwa ni Sakaja. Sasa ni Raila Amolo Odinga na Ruto. Mr. Speaker, nikimalizia na bado sikumalizi sahi. Nataka kuongea juu ya Murkomen. Murkomen. Hatuna usalama na ulipewa mambo ya kazi ya security kulinda wananchi internal. Watu wetu wanakufa na huko ama unalinda boma yako. Wewe Murkomen, wacha kulinda boma yako. Usiku manane nimekuambia wacha kulinda boma yako na siku yote. Linda wa Kenya ukichekecheka hapo. Tunakukujia. Hata wa mapolisi malongi zao zinaruka. Na wewe ndio nini mkuu wa internal. Haya, naenda kwa Duale. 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 Duale, wewe ulipewa Ministry of Health. Kwani wewe ni daktari? Wewe Duale, watu hata kuna madawa katika mahospitali katika kaunti yote. Wewe Duale, na umenyamaza. Watoto wetu wanakuwa hata kuna dawa ya ukimwi. Siongee na Donald Trump. Hakuna hata dawa ya ukimwi. Ongea na Donald Trump. Wewe Duale. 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 Hakuna dawa ya ukimwi. Tengeneza mambo yako na ministry yako. Lakini jana kuna mjumbe alikuwa huo mjumbe, manake yeye jana alikuja hapa Jacaranda na ni kama Yesu alikuja kukomboa. Wakati ni kama Yesu alikuja kukomboa, anaitwa Babu Owino. Watu walikombolewa hapa na kujua hata next time watu watakombolewa hapa hivi kesho. Na
Tafuta bibi.